بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، tukiwa tunaendelea biauni Allah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqih na darsa zetu za asiratu an-nabawiyya, sira au historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kupitia kitabu hiki Rawdatul Anwar fi sirati an-nabiy al-mukhtar cha فضيلة الشيخ صفي الرحمن المباركفوري رحمه الله تعالى. Na katika darasa ya jana, kama mtakumbuka, tulianza kusoma sehemu ya kwanza kabisa ndani ya kitabu hiki baada ya muqaddima, pale aliposema Sheikh rahimahullahu ta'ala, Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam asluhu wa nash'atuhu wa ahwaluhu qabla an-nubuwah. Chini ya unwani hii akaweka vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza akazungumzia an-nasabu sharifu, nasaba takatifu tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapo tulisoma walillahi alhamd. Kisha akaingia kwenye kipengele cha pili aliposema qabilatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabila lake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kipengele hicho pia tulikisoma. Akaingia kwenye kipengele kingine cha tatu akasema usratuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, familia yake yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kipengele hichi tulikianza tukakisoma mpaka tukafikia maelezo ya kuzaliwa kwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyezaliwa huko Madina, Abdul Muttalib, ambapo tukaona jina lake akiitwa Shaiba, na uzazi wake ulitokea Madina, kwani baba yake Shaiba ambaye ni Hashim alikuwa ni mfanyabiashara mwenye kuzunguka miji mbalimbali. Kwa hivyo alipita Madina pia na akaoa hapo, akamuoa Salma binti Amr min Bani Adi ibn Najjar, na Allah akajalia pakapatikana mtoto kupitia ndoa hii ambaye ndio Shaiba, huyo babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tukaona namna makuzi yake yalivyokwenda. Huyu babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikulia kwa wajomba zake hapo Madina, hali ya kuwa huku Maka upande wa ubabani, kwa baba zake walikuwa hawana taarifa yoyote kwamba wana mtoto wao huko Madina. Mtoto huyu aliendelea kubakia kwa wajomba zake mpaka alipofikia umri wa miaka 7 au miaka 8, ndipo habari zikafika Maka kwa maami zake Shaiba kwamba kumbe wana mtoto wa ndugu yao huko Madina. Ndipo hapo alipotoka ammi yake Shaiba Al-Muttalib, akaenda akamchukua na kuja naye Makka. Watu wa Makka wakamuona Al-Muttalib yuko na kijana na mtoto, wakadhania kwamba huenda ni mtumwa wake, wakasema Abdul Muttalib, yule ni mtumwa wa Al-Muttalib. Basi babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa mashuhuri kwa jina hilo, akiitwa Abdul Muttalib, lakini asili ya jina lake ni nani? Shaiba. Tuliishia hapo. Kwa hiyo yanaendelea mazungumzo kumuhusu Abdul Muttalib, babu yake na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu yake aliyemzalia baba yake, si ndio? Tayib. يقول الشيخ رحمه الله تعالى المؤلف: وكان عبد المطلب أوسم الناس وأجملهم. الشيخ العلامة صفي الرحمن المباركفوري رحمه الله anaendelea akitufunza sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye eneo hili ambalo anazungumzia familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu zake, atakuja kumzungumzia baba yake, mama yake, almuhim familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa anapomuelezea babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sheikh anaendelea akisema wa kana Abdul Muttalib, na alikuwa Abdul Muttalib ausama nasi, ni mwenye kuvutia zaidi katika watu. Nyinyi wenyewe mnasema handsome, Ndio huyo. Ndio huyo huyo. Wa kana Abdul Muttalib ausama nnas, na alikuwa Abdul Muttalib ni mwenye kuvutia zaidi katika watu, wa ajmalahum, na mzuri zaidi katika wao. Kana jamilan, Allah alimuumba katika umbile zuri. Si hilo tu, anasema rahimahullah, wa a'dhamahum qadran, na alikuwa ni mkubwa wao zaidi wa cheo, alikuwa na cheo cha juu. Wa a'dhamahum qadran, na mkubwa wao zaidi kwa cheo. Kisha anasema waqad sharufa fi zamanihi sharafan lam yablughuhu ahadun, na kwa hakika alitukuka. Waqad sharufa ay adhuma, na kwa hakika alipata utukufu fi zamanihi, katika zama zake huyu Abdul Muttalib, sharafan, utukufu ambao lam yablughuhu ahadun, hajaufikiapo utukufu huo yeyote. Lam yablughuhu ahadun, hajaufikiapo utukufu huo yoyote. Alipata heshima kubwa sana Abdul Muttalib katika wakati wake. Anasema Sheikh, kana sayyida Quraish, miongoni mwa nyadhifa zake na nafasi zake ni hizi ambazo zinatajwa hapa. Kana sayyida Quraish, alikuwa ndiyo bwana wa Makuraish Abdul Muttalib. Kwa maana utaona ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ukoo wa viongozi, watu wenye nafasi. Wakana, na alikuwa huyu Abdul Muttalib sayyida Quraish, ni bwana wa Makuraish, wa sahiba iri Makkah, na ndiye mwenye umiliki wa msafara wa Makka, wa sahiba iri Makka ay wa dha'iri Makka, na ndiyo sahib, na ndiyo mwenye kumiliki msafara wa Makka. Na hapo nakusudiwa ule msafara unaokwenda kwenye magulio mbalimbali, ni msafara wa ngamia, aljimalu almuhammala bilbadai. Huu ulikuwa unafahamika ni msafara wa Makka, msururu wa ngamia ambao wanabeba bidhaa, vyakula na vinginevyo. Msafara wa Makka, wakipeleka vyakula nje, wakipeleka bidhaa nje ya Makka kuuza na kuingiza vyakula ndani ya Makka kwa ajili ya matumizi ya Makka.
Msafara maalumu kabisa huu ukiitwa Iru Makka na wengine ukiita Iru Quraish. Bwana wake alikuwa ni huyu Abdul Muttalib, yeye ndiyo msemaji wake, ndiyo mwenye jambo hilo. Wa sahiba iri Makka, na ndiye mwenye umiliki wa ule msafara wa vyakula na biashara wa Makka. Zinaendelea sifa zake. Sharifan, alikuwa mtukufu, ay wakana sharifan, na alikuwa mtukufu. Mutaan, mwenye kutiiwa. Jawadan, mkarimu. Jawadan bimaana kariman, mkarimu. Yusamma bil fayyad, alikuwa akiitwa mjaa tele Kiswahili. Ukarimu wake mpaka unamwagika, al-fayyad. Akikupa anajaza, wala hatoi kwa uchoyo. Wa yusamma bil fayyad, na alikuwa akiitwa, alipewa laqab akiitwa al-fayyad, aliyejaa. Wa yusamma bil fayyad, na akiitwa kwa jina hilo mjaa tele. Baadhi ya mashekhi wa Kiswahili wanasema hivyo. Lisakhaihi, kwa wingi wa ukarimu wake. Alistahiki jina hili la al-Fayyad kwa sababu au kwa ajili ya wingi wa ukarimu wake. Natoa sana. Lisakhaihi, kwa sababu au kwa ajili ya wingi wa ukarimu wake. Anataja sura ya ukarimu wake alivyokuwa huyu mzee Abdul Muttalib. Yakulu Sheikh rahimahullah, kana yurfa'u min ma'idatihi lilmasakini walwuhushi wattuyur karamun ajib. Huu ni ukarimu wa ajabu kabisa. Sijui kama mpaka kwenye dunia ya leo pana wakarimu hawa. Kana yurfa'u ay yuwazza'u, palikuwa panagawanywa. Kana yurfa'u ay yuwazza'u, palikuwa panagawanywa. Min maidatihi, kutokea kwenye meza yake, meza aliyoiandaa yeye kwenye mesi yake. Lilmasakin, panagawanywa mgao kwa ajili ya maskini. Maskini watapata fungu lao hapo kwenye meza yake. Walwuhushi, na wanyama wa porini. Watuyur, na ndege, wote watapata katika karamu yake. Maskini katika binadamu, wanyama wa porini na ndege pia wenye kuruka kwenye miti watakula katika ukarimu wake. Fakana yulaqabu, na akawa amebandikwa jina, jina la kubandikwa, laqab. Fakana yulaqabu, na akawa anaitwa kwa jina la kubandikwa la utani. Bimut'imi nasi, alipewa lakabu hii. Wakana yulaqabu, fakana yulaqabu, na akawa anaitwa bimut'imi nasi, mwenye kuwalisha watu. Fi sahli, katika tambarare, anawalisha watu kwenye tambarare. Walwuhushi, na mwenye kuwalisha wanyama wa porini. Watuyuri, na ndege. Fi ruusil jibal, katika vilele vya milima. Huku tambarare anawalisha binadamu, huko milimani anawalisha ndege na wanyama. Nani huyu? Babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si hayo tu katika mambo yanayotajwa kwake yaliyompa nafasi na utukufu mkubwa, ukiachilia mbali ukarimu huu. Waqad tasharrafa bihafri bi'ri Zamzam, na kwa hakika alipata heshima. Waqad tasharrafa, kwa lugha ya kileo inayofahamika. Waqad tasharrafa, na kwa hakika alipata heshima. Bihafri bi'ri Zamzam, kwa kuchimba kisima cha Zamzam. Alikichimba au tuseme alikihuisha kisima kile kwa mara ya pili. Tutaona hapo baada ya kupotezwa alama zake hicho kisima cha Zamzam na kufukiwa, Kilifukiwa kile kisima kwa chuki na hasira za watu fulani. Sheikh atawataja hapo. Waqad tasharrafa, kwa hakika alipata hishma, alipata utukufu, bihafri bi'ri Zamzam, kwa kukichimba kisima cha Zamzam, baada an kana kad darasaha Jurhum, baada an kana, baada ya kuwa hicho kisima kad darasaha, kwa hakika wamekifukia kisima hicho na kuzipoteza alama zake. Darasaha, wamekufukia, wamezipoteza alama zake. Baada an kana kad darasaha, baada ya kuwa hicho kisima kad darasaha, wamekifukia hiyo bi'ri Zamzam. Jurhum, watu wenye kuitwa Jurhum, kabila hili, kabila kongwe kabisa ambalo liliishi Makka. Baada ya kuwa wamepoteza alama zake hiyo bi'ri Zamzam, Jurhum, watu waitwao Jurhum, wengine wanawaita watu hawa akhwalul arab, akhwalu al-arab, wajomba wa Waarabu, kwa sababu Ismail ibn Ibrahim ameoa kwenye kabila hili mara mbili. Alioa mke wa kwanza yule ambaye Ibrahimu alimwambia Ismaili alipomtembelea baada ya kumkuta hayupo kwamba badilisha nini kizingiti hiki. Alikuwa ni mwanamke katika kabila hili la Jurhum. Alipomwacha yule akaoa tena kwenye kabila hilo hilo. Kwa hivyo watu wakawaita kabila hili kwamba ni akhwalul arab, lanna Ismail alayhi salam tazawaja minhum marratain, kwa sababu Ismail alayhi salam alioa kwenye kabila hili mara mbili. Hili kabila wanavyoeleza watu wa sira wengi kwamba baada ya mama yetu Hajar kuachwa pale Makka na Ibrahim na mwanaye Ismail, mnafahamu kile kisa cha bibi huyu baada ya kuishiliwa na akiba ya chakula ikaisha, aliwachiwa kibaba cha tende tu, na yale maji yalipomuishia, na yeye ameachiwa mtoto mchanga pale. Mtoto akapata njaa, analia kiu, mama maziwa hayatoki. Ikawa mama yule akikimbia huku na huku kutafuta angalau msaada wa kumsaidia mwanaye, akipanda kwenye mlima Safa na akirudi Marwa, akipanda Safa na akirudi Marwa, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala kwa shani yake alivyokichimbua au alivyoichimbua chemchemu ya Zamzam. Na pia wanasema ndio asili ya jina hili. Yale maji yalipochimbuka katika miguu ya Ismail, yalichimbuka kwa wingi, yakawa yakitiririka. Yule bibi akihofia kwamba asije kaisha haya, akawa akiambia zammi zammi, ay tajammai tajammai, akiyakusanya. Sasa baada ya kutokea chemchemu hii kwa fadhila ya Allah, lile eneo lilikuwa ni jangwa ambalo halikaliki kwa hakika. Na wanasema ulama, Allah subhanahu wa ta'ala aliyaleta haya kwa baraka ya dua ya mtume wake Ibrahim alayhi salam. Watu walianza kuona eneo lile ni sehemu yenye kufaa kukaa. Kwa hiyo katika watu wa mwanzo kabisa waliokuja pale katika eneo lile, Wadi Makka, kwenye bonde la Makka, walikuwa ni hawa. Nani hawa? Jurhum. Kabila hili Jurhum ni kabila la kwanza kabisa kufika pale, kwa sababu ni sehemu yenye maji, na ilikuwa watu wa Makka na viunga vyake wakienda mbali sana kutafuta maji. Sasa maji yalivyosogea karibu, watu wakaanza kusogea. Kwa hiyo watu wa mwanzo waliosogea pale na wakachanganyika na mkewe Ibrahim Hajar pamoja na Ismail, walikuwa ni watu hawa wa Jurhum, na waliishi pamoja mpaka Ismaili alivyokuwa na akaoa kwao. Tayib, pana maelezo mengi ya hawa watu, nafupisha tu ili tupite hapa. Wakati tasharrafa, na kwa hakika alipata hishma huyo Abdul Muttalib bihafri bi'ri Zamzam, Kwa kukichimba kisima cha Zamzam, baada an kana qad darasaha Jurhum, baada ya kuwa kwa hakika walikifukia na kuzipoteza alama za kisima hicho watu wa Jurhum, inda jalaihim an Makkah, ay inda khurujihim, wakati wa kutoka kwao kuiacha Makka. Hawa waliondoka kwa sababu pana hurub nyingi zilipita hapo katikati, vilipita vita vingi, eneo lilikuja watu wengi, eneo lina maji sasa linakalika. Kwa hivyo walikuwa watu wakigombana, makabila yakipigana, kila mmoja anataka uongozi wa kusimamia kile kisima cha Zamzam. Lakini vita vya mwisho kabisa ambavyo viliwaondoa Jurhum kwenye eneo hili, wakaona wacha tuondoke. Hasa walipopiga hesabu zao wakaona hii vita hatushindi. Ni ile vita kubwa waliopigwa na kabila la Khuzaa. Khuzaa waliingia vitani na Jurhum. Jurhum walipoona sasa hatuwezi kushinda vita hii, wakaona wafanye uharibifu, wakakifukia kile kisima, wakichimba fukia kabisa, wakasawazisha pale, kwa sababu wao ndio walikuwa wakikaa pale, alafu wakaondoka. Ni ile tukomeshane, tuone sasa, si mnataka kututoa hapa kwa ajili ya maji haya, maji hamna. Na watu wengi walikuwa hawajui jiografia ya eneo lile, walikuwa wakikaa wale, ni ngome yao ile. Kwa hiyo mpaka wanaondoka Jurhum eneo lile, na kisima wamekisambaratisha, fukia kabisa, ondoa alama pako, wamesawazisha. Watu walipata tabu kweli kweli. Historia inasema baada ya kuondoka pale Jurhum na Khuzaa kutawalia pale, shida ya maji ikarudi kama mwanzo. Visima vilivyosalia vilikuwa viko mbali na Makka, ikawa sasa ni misafara ya watu na wanyama wakienda mbali kutafuta maji. Biiri Zamzam imepotea, haionekani. Waliishi hivyo kwa muda mrefu sana, mpaka katika zama za mzee huyu Abdul Muttalib, ndiye aliyekuja kukichimbua kwa mara ya pili mzee huyo. Kwa hiyo anasema alipata heshima hiyo ya kukihuisha tena kisima cha maji ya Zamzam baada ya kuwa kilifukiwa alama zake na watu wa kabila la Jurhum, inda jalaihim an Makkah, wakati inda khurujihim, wakati wa kutoka kwao wakiacha Makka kwa sababu ya vita vilivyokuwa baina yao na kabila la Khuzaa. Kwa anasema Sheikh, anasema wakana qad umira bihafriha fil manami, riwaya nyingi za sira zinasema hivyo, na alikuwa kwa hakika ameamrishwa huyu mzee Abdul Muttalib bihafriha, kwa kukichimba hicho kisima kwa mara ya pili, fil manami, katika ndoto aliota mzee Abdul Muttalib kwamba anaamrishwa akichimbe hicho kisima. Wa wusifa lahu mawdhi'uha fihi, wa wusifa lahu mawdhi'uha fihi, na akasifiwa yeye, akapewa wasifu, akasifiwa yeye, akapewa wasifu wewe wa eneo lake kilipo hicho kisima katika hiyo hiyo ndoto, ay fihi fil manami. Wa wusifa lahu mawdhi'uha, na pakasifiwa kwake yeye eneo lake hicho kisima, fihi, katika hiyo ndoto. Kwa hivyo mzee alipoamka moja kwa moja akaingia kwenye kazi ya kukichimba tena kisima cha Zamzam. Anaendelea kutaja makarama yake, amevuka hapo. Jambo hili atakuja kulitaja tena huko mbele huko atapowazungumza watoto wake mzee Abdul Muttalib. Wa fi ahdihi, na katika zama zake. Nani huyo tunamzungumza hapa? Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fi ahdihi, na katika zama zake mzee Abdul Muttalib, waqa'at hadithatul fil, ndipo lilipotokea tukio la tembo. Waqa'at hadithatul fili, ndipo lilipotokea tukio la tembo, tukio ambalo mnalisoma kwenye Qur'an. Jaa Abrahatu al-Ashramu, Alikuja Abrahatul Ashram al-Habashi, mfalme Muhabeshi huyu. Jaa Abrahatu al-Ashram, alikuja Abraha al-Ashram jina lake ile, min al-Yaman, akitokea huko Yaman, ndio mamlaka alikuwa akitawalia huko. Bisitina alfa jundiyin, bisitina alfa jundiyin, alikuja na askari 60,000. Abraha na jeshi lake, askari wapatao 60,000 min al-ahbashi, katika Wahabeshi. Wahabeshi ni mchanganyiko wa makabila ya Ormo hao na mfano wake, watu wa Habasha. Kwa hiyo alikuja kutokea Yaman al-Abraha na jeshi la watu 60,000 katika hao al-Ahbash, Wahabeshi, wa Ormo, wa Borana, wote hao ni asili moja hiyo. Wa ma'ahu ba'd al-fila, na wakiwa pamoja naye baadhi ya tembo, walikuwa wakipanda tembo kwa kuonyesha ufahari. Wa ma'ahu ba'd al-fila, na wakiwa pamoja naye huyo al-Abraha baadhi ya tembo. Alikuja kutokea huko Yaman kwenye mamlaka yake kwa uadui, akiazimia kuja kuivunja Kaaba. Anaona kwamba Waarabu wanaiadhimisha Kaaba, sasa akataka taadhim irejee katika mji wake. Na kuna kisa kirefu kinaeleza, wengine wanasema aliudhiwa na baadhi ya wafanyabiashara wa Kiarabu. Ukifika wakati wake kwenye masomo yake mtaelezwa kwa urefu. Kwa hivyo wa ma'ahu, na walikuja pamoja naye baadhul fila, baadhi ya tembo, jeshi lake lilikuwa lina tembo. Liyahdima al-ka'bata, kwa ajili ya ivunje Kaaba. Kaja kwa dhamira hiyo ya kuja kuivunja nyumba ya Allah Kaaba. Falamma wasala ila wadi Muhassirin baina al-Muzdalifa wa Mina, na pindi alipofika katika bonde la Muhassirin, mpaka leo sehemu hii inaitwa hivyo hivyo Wadi Muhassirin, na imekuja katika sifatu haji nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba watu wakifika eneo hili wachepuke, waende mbio, waende haraka. Kama ni una mnyama basi umuharakishe eneo hili, kwa sababu hapo alisimama adui wa Allah, Abraha al-Ashram na jeshi lake ndio walisimama hapo. Kwa hiyo mahujaji wanaambiwa wakifika hapo, jamani, hiyo ndio Wadi Muhassir, mwenye kuweza kwenda haraka apite haraka. Haya, falamma wasala ila Wadi Muhassir, na pindi alipofika katika bonde la Muhassir, akataja mahala linapopatikana bonde hili, baina almuzdalifati wa Mina, bonde ambalo lipo baina ya Muzdalifa na Mina, liko hapo katikati. Watahayya lilhujumi ala Makkata, na akajiandaa kwa ajili ya kuivamia Makka. Watahayya lilhujumi ala Makkata, na akajiandaa kwa ajili ya kuivamia Makka. Hakufanikiwa. Inna lilbaiti inna lilbaiti rabbaha, hakika nyumba ina bwana wake, sayahmiha. Ndio maneno aliyozungumza Abdul Muttalib, nyumba hiyo ina bwana wake, atailinda yeye mwenyewe. Sasa huyu bwana alipokuwa katika eneo hili la Muhassir na anajipanga kwa ajili ya kuvamia Makka, sasa arsalallahu alaihim tayran ababil, aliwapeleka, aliwatuma arsalallahu alaihim, aliwatuma Allah kwa wao, huyu Abraha na jeshi lake. Arsalallahu alaihim, aliwatuma Allah kwa wao tayran ababil, ndege walio katika makundi makundi, makundi makubwa ya ndege. Tarmihim bihijaratin min sijil, wanawashambulia wao kwa vijiwe vitokanavyo na kidongo cha moto. Tarmihim, wanawashambulia wao, hawa ndege wanawashambulia hili jeshi, bihijaratin min sijil, kwa vijiwe vitokanavyo na kidongo cha moto. Ule udongo wenyewe una moto. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya wao ni kama vile mabua yaliyoliwa, kama ndishwa iliyotafunwa kisha ikatemwa, kama majani yaliyotafunwa na mnyama alafu yakatemwa. Kwa maana vile vijiwe vilikuwa vina athari mbaya katika miili yao. Al-Imam al-Mufassir Ibn Jarir ametaja kwenye tafsiri yake kwamba vile vijiwe vilikuwa vikiachiwa na wale ndege, kikimuingia katika utosi wake kinakwenda kutokea katika tupu yake ya nyuma, hali ya kuwa kinaunguza mwili wote ule, nyanga nyanga. Adhabu min Allah subhanahu wa ta'ala. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya wao, akawageuza wao ni kama vile ndishwa zilizoliwa, majani yaliyotafunwa na wanyama kisha yakatemwa. Tukio hili anasema hapa Sheikh, wakana dhalika, na ilikuwa tukio hilo la kuangamizwa Abraha al-Ashram na jeshi lake kabla maulidi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi aqalla min shahrayn faqat. Wakana dhalika, na ilikuwa tukio hilo kabla maulidi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi aqalla min shahrayn faqat, kwa muda usiopungua miezi miwili tu. Wakana dhalika, na ilikuwa tukio hilo kabla maulidi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi aqalla min shahrayn faqat, kwa muda usiopungua miezi miwili tu ndio tukio hilo lilituka. Mpaka hapo amejaribu kueleza nafasi ya babu yake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mzee Abdul Muttalib.